Ndugu zangu katika imani, anatakiwa kufahamu anayefanya ibada ya hija ya kwamba yupo katika jambo tukufu sana, yupo katika ibada iliyokuwa kubwa kweli kweli zaidi ya anavyofikiria. Anatakiwa aliweke kichwani yeyote mwenye kukusudia kutekeleza ibada ya hija, atambue ya kwamba ibada anayoenda kuifanya ni ibada nzito, ni ibada kubwa mno ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika riwaya ya Abu Hurairah radhiyallahu anhu iliyopokelewa katika Bukhari na Muslim, Abu Huraira anasema suila an-nabii sallallahu alayhi wasallam ayyul a'mali afdal. Mtume aliulizwa siku moja ni matendo yapi yaliyokuwa bora zaidi? Faqala al-imanu billahi wa rasulihi. Mtume akasema matendo yaliyokuwa bora zaidi ni kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Hili ni jambo bora mno, kumwamini Allah na kumwamini mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qila thumma madha, akaulizwa tena Mtume Muhammad, kisha ni nini baada ya hapo? Qala aljihadu fi sabilillah. Mtume akasema ni kupigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah, yule mwenye kupigana na kupambana ili neno la Mwenyezi Mungu liwe juu, huyo ndiyo yupo katika fi sabilillah, si yule mwenye kupigana aoneshe ushujaa wake. Hayo ni matendo bora sana. Qila thumma madha, akaulizwa tena Mtume, kisha nini baada ya hapo? Qala hajjun mabrur. Mtume akasema ni hija iliyokubaliwa. Hayo ni matendo bora mno. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukiangalia riwaya hii kaorodhesha mambo yaliyokuwa bora, akasema katika hayo ni hija iliyokubaliwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man hajja, yule mwenye kuhiji aliyeenda kufanya ibada ya hija, falam yarfuth, kisha asizungumze katika hija yake maneno machafu yasiyofaa, walam yafsuk, na kisha asifanye uovu wa sampuli yoyote akiwa yuko kwenye hija yake, mtu huyo rajaa, atarejea katika mji wake baada ya hija yake, kayaumin waladatuhu ummuhu, kana kwamba ni siku aliyozaliwa na mama yake, hana dhambi hata moja. Ibn Hajar al-Asqalani al-Hafidh anasema wa dhahiru al-hadith, na dhahiri ya hadithi inaonesha ya kwamba huku kusamehewa dhambi, takfiru sayiati saghiriha wa kabiriha, ni kusamehewa dhambi ndogo zake na dhambi kubwa zake. Lakini